E bwana mwanafamilia wa 2gether Online, ni kwamba habari mpya ambayo kwa sasa hivi inaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni ni kutoka kwa Chibu Simba kutoka Mbuga Tandale kwamba hivi karibuni tujiandae kwa pini mpya, hivi karibuni tujiandae kwa wimbo mpya, songi jipya, hivi karibuni tujiandae kwa moto mpya kutoka kwa Chibu, au sio? Sasa unajua amekaa kwa kipindi fulani hivi ambacho ni kirefu kwa kweli, toka ameachia wimbo wake wa Jeje mpaka leo hii hajaachia tena wimbo, au sio? Ya Jeje, ngoma fulani hivi ambayo ina trend hadi sasa hivi kutokana na mavazi ambayo yalitumika mle, buti la Jeje, buti fulani hivi ambalo ni amazing kubwa, hadi sasa hivi hiyo ngoma inafanya vizuri by the way, au sio? So ni kipindi ambacho takriban miezi kadhaa zimeweza kupita hajaachia msanii huyu ngoma mpya, na anakuwa anatishia tishia kwamba jamani, nenda kuachia, lakini haachii. Na kipindi anahojiwa na BBC jujuzi hapa niliweza kukuletea hiyo interview, aliweza kuzungumza kwamba corona kwake imempa hasara, vile vile imempa nafasi nzuri ya kuweza kutulia nyumbani kujiandaa na utunzi wa albamu yake. Watu wengi wakaanza kusema kwamba da, huyu jamaa anataka kumbe kutoa album, kitu ambacho mashabiki wengi walikuwa hawajashtuka, au sio? Lakini aliweza kutusanua hilo kwa kutumia BBC kule alipokuwa akifanyiwa interview kwamba ni hivi karibuni tu hiyo album pia itaenda kutoka mpya kutoka kwake Diamond. So kwenye hiyo album kutakuwa na nyimbo nyingi kwa kweli. Kutakuwa na nyimbo ambayo alifanya na Wizkid, kutakuwa na nyimbo ambayo alifanya na Alicia Keys, kutakuwa na nyimbo za wasanii wengi kadha kadha ambao wanapatikana ndani ya bara la Afrika na nje ya bara la Afrika, au sio? Sasa leo kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram, Chibu ameweza kuposti habari njema kabisa ambayo ni yake kwamba ule wimbo wa Yope Remix umeweza kufikisha takribani views milioni 85, milioni 85, maana yake bado milioni 15 tu kuweza kufikisha milioni 100, au sio? Wimbo ndo wimbo ambao unaongoza kwa views wengi kwenye YouTube account ya Diamond, au sio? Wimbo ndo unaongoza kwa kuwa na views wengi sana. Inavyoonekana ni kwamba huu wimbo unaonekana kupendwa na ndo wimbo ambao waga kila siku kwenye show mbalimbali ambazo anapiga unakuta anautumia sana huu wimbo. Ndio maana Chibaba anasema kwamba hivi Diamond wanaga nyimbo zako wewe, maana kila show unapiga wimbo huo ambao umeshirikishwa. Unajua huu wimbo si wa Diamond eh? Huu wimbo ni remix ambayo amefanya Diamond pamoja na Innoss'B, au sio? Lakini ule wimbo wake original ni wa Innoss'B. So wimbo ndani ya miezi 8 umeweza kufikisha views milioni 85, alafu pale chini akaambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba Bi Zuchu, hebu malizana na video zako basi nianze sema na wananchi wangu. Bi Zuchu, hebu malizana na video zako basi nianze kusema na wananchi wangu. Na unajua kwamba Zuchu sasa hivi ndo msanii ambaye sasa Diamond anatumia nguvu nyingi sana kumpromote, au sio? Ya nguvu nyingi mno zinatumika kwa Zuchu. So anasema kwamba hebu malizana na video zako, na hizi ni video ambazo zimebaki kwenye ile EP yake ambayo ameitoa ya I Am Zuchu. Kwa kuna nyimbo kadhaa ambazo zimebaki hazijatolewa video. So nahisi Diamond anasubiria Zuchu amalizane na video zake alafu adondoshe pini mpya. Ni habari njema kabisa ambayo Diamond ameweza kutusanua leo kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram. Naona hapa comment za watu ni nyingi sana, nyingi mno. Mama Dangote ameweka vimoji fulani vya speaker kwamba waambie waambie wakujue kwamba hivi karibuni tu moto unaenda kuwashwa. Zuchu hapa naona ndo mtu wa kwanza aliyekuja kucomment na kusema au sio? Ya hapa naona watu ni wengi kweli wamekuja kucomment na nyingi zinamshauri Zuchu kwamba ni kweli amalizane na video zake ili Diamond aweze kusema na wananchi wake. Naona Queen Darleen dadake Diamond akaja kucomment na kusema kwamba tulia sasa Bigi, si kwa video zile, tutaweka wapi sura zetu? Una sifa sana we kaka, Mungu akuweke my brother, au sio? Ya hii ni comment ya Queen Darleen, anasema kwamba tulia sasa Bigi, si kwa video zile, tutaweka wapi sura zetu? Anasema kwamba una sifa sana we kaka, Mungu akuweke zaidi. Naona hapa Innoss'B akaja kuweka vimoji fulani vya kucheka, au sio? Ya kwa huyu Innoss'B ni mmoja kati ya mshikaji wa karibu wa sasa hivi wa Diamond, au sio? Ya kila sehemu ambayo unamkuta Diamond akiposti kitu ambacho kinamhusu yeye, basi Innoss'B lazima anakuja kucomment pale kwa emoji ya love, Emoji ya ushikaji, emoji fulani hivi ambayo itakuwa poa, au anaandika kabisa. Kwa hiyo ni issue ambayo kwa sasa hivi Diamond ameonekana kutusanua mashabiki kwamba ni hivi karibuni tu ataenda kuachia pini mpya, ngoma mpya, baada ya kukaa kwa kipindi fulani hivi kirefu pasipo kutoa ngoma, au sio? Ya, na Diamond si kawaida yake, yani si kawaida kabisa kwamba akipite kipindi ambacho ni kirefu kama ambavyo kimeweza kupita toka alipoachia ngoma ya Jeje pasipo kutoa ngoma, na ni sababu tu ya Zuchu. Zuchu ametumia nguvu nyingi sana kutoka kwa Diamond. Yani Diamond amewekeza nguvu, pesa, akili na tekniki mbalimbali kuhakikisha kwamba Zuchu anatoboa. Ndio maana hadi sasa hivi Zuchu anaendelea kufanya vizuri ndani ya mipaka ya Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania, na Diamond anajivunia kweli kweli Zuchu kuwekeza nguvu zake pale, au sio? Na nimejaribu kupita kwenye comment kule, naona watu wengi wanasubiria ngoma. Sasa mwenyewe anajiuliza hapa kwamba ataenda kuachia wimbo au ataenda kuachia album, kwa sababu kuna vitu viwili hivyo ambavyo havipo sawa hapo, au sio? Yani vyote vinaonekana viko tayari, wimbo na album. Sasa ni kipi ambacho kitaanza? Maybe ataenda kuanza kwanza na wimbo mmoja ndo aje album, au ataenda kuanza na album alafu ndo kwa baadaye huko aje anza kutoa tena ngoma moja moja. I don't know nini ambacho atakifanya. Sasa hivi Diamond anatamba na albamu yake ya A Boy From Tandale na inafanya vizuri kwa kweli. Ni moja kati ya album kubwa Afrika, ni moja kati ya album kubwa duniani. Nyimbo ambazo ziko mle ni nyimbo fulani hivi ambazo ni amazing. Harmonize naye anatamba na albamu yake ya Afro East. Sasa baada tu ya Diamond kuonekana kwamba sasa hivi tena yuko anatunga albamu nyingine, watu wakaanza kusema kwamba inaonekana kabisa kwamba Diamond design kama anamuogopa sana kijana wake ambaye ni Harmonize, kwa sababu sasa hivi anatamba na albamu yake ya Afro East. E bwana, wewe una maoni gani kuhusiana na hiki kitu kipi ambacho Diamond ametuandaa mashabiki kwamba ataenda kukiachilia hivi punde, ataenda kukiachilia hivi karibuni baada tu ya Zuchu kuonekana kumaliza video zake, kwa sababu Zuchu amebakiza video kadhaa kumaliza EP yake, au sio? So wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo. Kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2gether, basi ukifanya kusubscribe kwa kubonyeza neno subscribe ambalo limeandikwa kwa alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea, basi utajihakikishia kwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hayo.